Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naweza kutumia neno la kwamba Instagram imewaka moto. Instagram mambo ni mazito kwa sasa, kwa sababu kuna mvutano mkubwa unaendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na familia ya Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, ambao amefanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja, anamzungumzia Dylan. Na moja ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hizi ni issue ya inavyosemekana kwamba upande wa Mobetto wametengeneza mazingira fulani hivi ya kama kimbola fulani hivi kwa ajili ya kukitengeneza familia ya Diamond ili iweze kumkubali Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna maneno ambayo yalikuwa yanaendelea chini kwamba Hamisa huwa anatengeneza mazingira ya kuwatengeneza watu ili waweze kumtukana moja ya wafanyikazi chini ya lebo ya WCB Wasafi, na huu ni upande wa TV, nazungumzia Wasafi TV Zamaradi Mketema. Lakini pia kumekuwa kukiandaliwa timu kadhaa kwa ajili ya kuweza kuitakana timu kuitukana by the way familia ya Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia mama yake pamoja na dada yake Esma Platnumz. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwenye moja ya interview ambazo amefanya Diamond Platnumz ameamua kucharuka sasa kwamba Hamisa anaweza hata sasa kufikia muda akamtoa hadi roho mama yake, namzungumzia Bi Sandra Mama Dangote. Lakini pia amemshauri Hamisa Mobetto aweze kuroga kwenye mafanikio ya kazi zake na sio kuroga familia yake. Kwa hiyo kama ana plani ya kuroga basi aloge ili aweze kupata mafanikio na si kuroga familia yake ili iweze kumpenda pia. So hicho ndo ambacho amesema Diamond kwenye moja ya interview ambazo amezifanya na zimetrend sana hizo clip kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha jinsi gani ambavyo Diamond amepanic kutokana na hicho ambacho kinaendelea. Lakini alienda mbali zaidi na kusema kwamba imefikia muda ni kwamba kuna timu zinatengenezwa kwa ajili ya kuweza kutukana familia yake. So ni moja ya vitu ambavyo vinamkwaza sana na amevichukia sana, na ni clip ambayo imeleta comment tofauti kutoka kwa wadau tofauti, kila mmoja akiwa na mapokeo kwenye kile ambacho kimetokea. Na nimeona comment ya Ray Mdula amesema mimi sipo upande wowote, ila wakina familia ya Diamond wapunguze uswahili mwingi. Naona comment pia ya Mamwara amesema da, upumbavu kabisa, Diamond una mapungufu sana, eti kabisa unaenda kuongea mbele ya media na familia hii kila mkuu wao ana matatizo. Wema anayeshabikia haya na haya alishazushiwaga kwamba pia ana matatizo pamoja na familia yake. Mshindwe, mnaamini sana uchawi, nyewe mtakuwa ndio wachawi wa macho mpaka roho. Hiyo ni comment ya Mamwarwa J ambaye anatumia kurasa yake Instagram hivyo. Lakini Ali Alawia amesema kila kitu kimoja nilichokiona kwa Hamisa ni anajiweka msafi mbele za watu ili aonekane hana hatia, wakati ana makosa anayafanya kwa ndani, anatumia migongo ya watu wengine kuwachafua watu, alafu hii ni reality. Na hisi Diamond anampenda Hamisa lakini anachoshwa na tabia zake, ajirekebishe, sio kwa Mondi tu, kokote hataishi vizuri na watu. Willy Dangote amesema yule manzi anaamini imani za kishirikina kitambo tu, huoni hata kisura chake kama fungu la nyanya. Mwalimu 18 amesema tatizo alilofanya Hamisa ni kunyamaza kimya toka ile interview ya kwanza ya Diamond baada ya mtoto kuzaliwa. Alibebeshwa lawama nyingi sana akanyamaza, ila kama angethubutu kufanya interview na yeye akaelezea upande wake, sidhani kama haya yote angemkuta. Hii familia washamjua ni mdhaifu mbele yao, ndio maana wanamuendesha wanavyotaka. Baba Ilham amesema sema Mondi unazingua, yani umeshindwa kunyamaza ndani kama mbaba, unakuja kumhukumu huku kwenye TV waziwazi, kila mtu anaona. Du, hata kama ni kweli ana makosa sio kihivyo. Je, unajua huko alipo anajisikiaje? Kwanza ulianza kwa kukata mahusiano naye, ukaja ukakataa mimba, ukaja ukakataa mtoto, uliyafanya hayo yote huko moyoni mwako ukijua kabisa ile ni damu yako. Kupambana kwa dada wa watu mpaka mtoto akakubalika. Pamoja na hayo bado mnamuandama kiasi kwamba anajuta kuzaa na wewe. Sasa kama ulikuwa humtaki au humpendi, si ungemwacha? Hicho ndo ambacho nimekiona kwenye comment ya Baba Ilham 12 kupitia Instagram account yake. So hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametokea baada ya kuona hiyo interview ambayo amefanya Diamond, ambayo imeonyesha akicharuka Na kutoa maneno makali sana kwamba Hamisa kama ameamua kuroga basi aroge ili aweze kufanikiwa na si kuiroga familia yake. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zimejitokeza. So unaweza ukatoa ushauri wako hapo. Nafikiri kwamba Diamond alichoamua kwenda kwenye media na kusema hivyo yuko sawa au anakosea, au nafikiri wapi kuna tatizo kwenye hii familia ya Hamisa Mobetto pamoja na familia ya Diamond Platnumz?
Ili nini ilizima chaji?
Sasa
Ndio.
huyu mwanaume ni mtu ambaye anaenda anarudi, yaani namjua huu ni mwaka wa 10 sasa.
Ndio.
Kama tungekuwa tumezaa mtoto mapema tangia miaka hiyo, sasa hivi labda angekuwa yuko darasa la 4 au la 5.
Aha.
Ni mtu ambaye namjua, yaani ni anaenda anarudi, anaenda anarudi, yaani anaenda anarudi, yaani sijui nikwambiaje, kila siku ni kwenda kurudi, nikiwa nimeendelea na maisha yangu, nakaa nafanya vitu vyangu, anarudi tena.
Ndio. Mhm.
Anaomba msamaha, tunarudiana, tukirudiana hakuna kinachoendelea cha muhimu wala cha maana.
Mhm.
Alafu kama familia yake tulikuwa tunapatana tu vizuri kwa kweli, kwa sababu ni watu ambao pia nawajua miaka mingi.
Ndio.
Tulikuwa tunapatana vizuri, tunaishi vizuri, lakini
Mhm.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.